Bwana, kutokana na vijana wengi kustruggle kuhusu swala la kufanya application, leo nimeweza kuletea kitu ambacho kitawaguide, kitu hichi ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu. E bwana, kama wewe ni mjanja unataka kusafiri na unashindwa hela kumlipa agent au hujui jinsi gani ya kufanya visa, kwa sababu kuna applications za government ambayo unaruhusiwa kuprocess visa yako pale, lakini watu wengi wanashindwa. Sasa leo nakuletea hii hapo moja ya kijanja sana. Hii inaitwa iVisa. iVisa itakuprotect wewe ama itakuguide wewe jinsi ya kufanya application, vile vile itakuonyesha ni document gani ambazo zinahitajika. E bwana, hii app ni rahisi sana na imekaa sana kijanja. Yaani mimi mwenyewe nikiona mambo ni mengi naingia hapo kwenye iVisa na nafanya application zangu zinakuwa ni faster kabisa. iVisa itakuonyesha visa fees kwamba unalipa kiasi gani. Vile vile itakuguide wewe kwenye document ambazo zinahitajika. Ni app ambayo ipo connected na website zote za government. Ni app ambayo ipo connected na nchi ambayo utaka apply visa. Kwa hiyo ukiwa kama mjanja, ukiwa kama mtaalamu, hebu jaribu kutumia hii app, itakusaidia sana, kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakilalamika, "Eh bwana, mimi sasa kwenye website ya government nitaingiaje? Mimi lugha yenyewe sielewi mimi mwenyewe." Of course website za government kidogo zinakuwa ngumu ku create account nini, kunakuwa kuna security questions hapa na pale, lakini kwenye iVisa ni app ambayo imerahisisha vitu vingi, haina mambo mengi sana, kwa sababu ya kuepuka ama kuepusha usumbufu ambao mtu unapotaka kulogin baadaye inakuja kuwa tabu. Unaona, hawana mambo mengi sana, ni kama una create account yako ya Facebook au Instagram. Kama ukijua ku create account ya Facebook au Instagram, I mean una uwezo ku create account kwenye iVisa. Kwa ukisha create account, ukishakuwa na account yako kwenye iVisa, ni wewe tu kuchagua nchi ambayo unataka kwenda, wao watakuletea kwamba bwana, nchi ambayo unataka kwenda hii inahitajika dokumenti, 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 na visa ambazo zinapatikana kwa saizi kwa urahisi ni visa hii na hii. Kwa hiyo utachoose visa ambayo unaitaka. Baada ya kuchoose, utaenda kwenye section ya pili ambayo itakwambia uweke details zako. Ukishatia details zako, itakuja itakwambia bwana, kutokana na hii visa uliyochagua ni document hizi ambazo zinahitajika. Ushaelewa? Kwa kama unazo una submit hapo hapo, una process, unalipia visa fees, kama kuna tarehe ya appointment, kama kuna tarehe ya nini, basi pale pale inakuonyesha jinsi gani ya kucontinue na kuprocess hivyo vitu. Ni easy, iko very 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 easy. Vile vile kwa wale watu ambao wanahitaji kwenda Japan, China na nchi ambazo zinatumia e-visa. Nadhani nikisema e-visa mnaelewa. E-visa nadhani watu wengi mnaelewa. Yaani ni visa ambayo iko simple sana, ni visa ambayo huhitaji kwenda embassy, ni visa ambayo huhitaji kwenda kutia fingerprint. Kwa hiyo kama unatumia iVisa na kwa mfano Japan na Tanzania, Japan unaingia ni e-visa, hauna haja kwenda embassy. Kwa hiyo kama ni Japan ni easy sana, ni kutia tu passport na full information zako na kuapply visa. Baada hapo inakuletea visa fees, unalipia. Ukishalipia unapata visa ndani ya 24 hours au 48 hours. Kumbuka 24 ni siku ambazo za kazi na 48, kwa hiyo inategemea na ile process yako. Kwa hiyo iVisa ni app moja ambayo imekaa kijanja sana. Hebu tujaribuni kuepuka kuibiwa na maagenti, tujaribuni kuepuka kuibiwa na watu ambao wasiojulikana. Download hapo, naamini kabisa itakuguide na itakupunguzia gharama nyingi sana ambazo utakiwa kwenda kutumia kwa maagent. Vile vile itakuguide kwa document na information ya nchi ambayo unataka kwenda. Vile vile itakuguide ni kategori gani za visa ambazo zipo katika nchi ambayo unataka kwenda. Vile vile itakuguide kwa mara nyingine tena kuchagua wewe visa gani ambayo ni rahisi, ambayo wewe yani ni kuchagua visa gani ambayo ni rahisi nchi ya nchi ile ambayo unataka kwenda, tofauti na kwamba ukienda kwa agent kwamba unaongea tu bwana agent, mimi nataka niende Canada sijui na nini, kwa agent ndio anaumiza kichwa, lakini pale unaweza kuchoose na kuangalia. Na kama mnavyoelewa kwamba visa sio gharama, ukifanya mwenyewe visa sio gharama, au spend hata dola 300 wala dola 400 haifiki, kwa sababu kama visa ambazo umeenda kuchukua kwa agent labda ni visiting visa, business visa au tourism visa, ni visa ambazo gharama yake ni dola 100, zingine mpaka dola 80. Kwa mfano Japan visa mpaka dola ni dola 60, dola 60, 70, 80. Unaona, kwa ni visa hazina gharama, isipokuwa mtu anaye process ndo anakuchaji wewe gharama. Sasa download hii app iVisa, ujaribu kuprocess mwenyewe dokumenti zako, alafu uje kuniambia.
Bwana, usisahau kucomment na kulike. Vile vile link ya hii app ya iVisa nitaitia kwenye comment section kama kawaida. Kwa hiyo kwa watu ambao labda mnahitaji au nini, unaenda kwenye comment ya kwanza, unaangalia tu, una click na kupeleka moja kwa moja. Na vile vile hii link no, hii app inapatikana kwenye Play Store. As long as una smartphone, una Android yoyote au una iPhone au una nini au una kifaa chochote ambacho unaweza ukadownload, inawezekana vile vile. Bwana, tusiishie hapo, tuendelee kuelimishana kama kawaida. Mimi kila ninachopata mimi nakileta hapa. Mimi naamini kabisa hii itawasaidia watu wengi na itaepusha utapeli kwa watu wengi sana. Narudia tena, download iVisa kuepuka matapeli, kuepuka kuibiwa. Alafu kingine, jifunze kujifanyia kitu mwenyewe. Jifunze kuprocess document zako mwenyewe. Usiamini mtu. Tuliza kichwa chako, kaa na laptop yako, kaa na smartphone yako. Download ivisa, itakugadi, itakuprotect na utafanya kila kitu ambacho unachokihitaji kufanya. Yangu mimi ndo hayo, tukutane kwa next video. Asanteni sana.